Bwana Yesu asifiwe. Naam, nikasikia sauti ikisema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 14 kwenye mstari ule wa 13, unaweza ukaanza mstari wa 12. Biblia inaonyesha vizuri juu ya wachamungu waliolala ama wanaolala katika Bwana. Rafiki yangu mpendwa unayetufuatilia kupitia kipindi hiki kizuri, sisi wanadayosisi wa Kaskazini Mashariki tunao msiba mkubwa. Ni maombolezo ambayo yametufika, lakini tunatiwa moyo kwamba kila anayemtumikia Mungu kwenye maisha haya ana fungu lake pale mbinguni. Pende kutoa pole za dhati kwa Baba Askofu Dr. Msafiri Joseph Mbilu, askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania katika Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, wanadayosisi kwa ujumla mahali popote walipo. Wapendwa, tumeondokewa na mzee wetu, Mzee Joseph Jali, baba aliyependa kuomba, baba mnyenyekevu, baba mwenye utu, aliyependa kukaribisha. Mara nyingi kila nilipokutana naye mzee huyu alipenda kusema karibu nyumbani, karibu nyumbani. Huu ni moyo wa pekee. Sisi tunafahamu mtu mwenye mambo mengi si mwepesi sana kusema karibu nyumbani, kwa sababu ya mambo mengi ana vitu vingi vya kufanya. Lakini jambo jingine la ziada, mara kadhaa hata alipoingia kanisani alipenda kukaa kiti cha nyuma kabisa. Unaweza kujua viongozi walio wengi hupenda viti vya mbele, hata bila kualikwa hupenda kukaa viti vya mbele. Lakini yeye katikati ya nafasi kubwa na muhimu katika kanisa alipenda kukaa kiti cha nyuma. Na hii ni sura ya unyenyekevu, kwamba kumbe tujapoitwa kama viongozi, watumishi wakubwa, alama ya unyenyekevu bila kujali nafasi zetu ni jambo muhimu sana la kufikiri. Tunaitwa kama watumishi katikati ya wengi, na Mungu anatupa nafasi mbalimbali. Lakini swali ni hili, tunapoitwa katika nafasi hizo, je, tunasimama kama mabwana, kama miungu watu? Alipenda baba huyu kuwa mtu mnyenyekevu, mtu anayeshuka, mtu anayeongea na kila mtu, na nipende kusema mtu anayefikika. Maisha ni zawadi, tena ni zawadi ya kitambo, na hatuna tafsiri na kesho. Wapendwa wanadayosisi wenzangu, lakini waumini wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Mungu anatuita sote katika ufalme. Tumepewa zawadi ya maisha hii ya kitambo. Hebu tuone sababu ya kumlingana, ya kung'ang'ana na Mungu. Bado tubaki kusema hivi, Baba Askofu Dr. Msafiri Mbilu, tunakupa pole nyingi, lakini na wachungaji na watumishi wenzangu, Mungu atupe neema ya kuvuka kwenye kipindi hiki kigumu. Tumuombe Mungu atutunze. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mungu akubariki sana. Amen.